Unahisi kwa nini wanawake huwa wanagombana kwa ajili ya mwanaume? Na mwanaume huyu huyu, sio tu issue yako in general, mwanaume huyu huyu anakuwa pembeni anawaangalia mnavyogombana kwa ajili yake, and mwanaume huyu huyu ana mke wake halali wa ndoa. Inakuwa ni nini hasa? Mke wa ndoa katulia, michepuko, mnapigana ngumi kwa ajili ya penzi la mume wa mtu.
Kwanza kabisa niseme ili swali sijui umeliuliza kwenye engo
Ya kigeneral, to generalize ya watu wote, yes.
ya kigeneral. Binafsi
Gachi, ongea kwenye mic.
sishauri ikitokea misunderstanding by two sides, labda kugombea, na hata kwa upande wangu pia haikuwa hivyo, japokuwa watu walilipokea vibaya. Mimi I was so surprised na kitu kilichotokea, then na mihemko na hasira nikakeka mtandaoni. So haikuwa kugombana, mimi niliweka mtandaoni kwa ajili ya nini? Kusema okay, naachilia mbali, I don't want it anymore. So watu waka family law.
Waislamu wanasema family life. Asante.
Yes.
Huh?
So sishauri Gen Z wenzangu au mwanamke yoyote kufanya hicho kitu, kwa sababu mwisho wa siku katika maisha mwanaume, even my daddy, bloody daddy or bloody brother, sio watu kuamini.
Wanaume sio watu wa kuamini.
Tunaishi nao, yani tunaishi na wanaume kwa ajili ya kuwapa heshima. Yani yoyote anaishi na mwanaume, ishi naye ukitambua kwamba unampa tu heshima, ila sio kumwamini.
Kwa hata daddy huyu, the new daddy, you don't trust him.
Nampa heshima 100%, heshima nampa 100%, ila imani Mungu ndo anayejua.
Ila umwamini.
Imani najua mimi na Mungu wangu, lakini heshima anampa 100%. Yani kuna muda nikimpelekeza maji ya kuoga bafuni, daddy nampigia magoti, daddy, yeah,
Kwa kumbe unampelekea maji ya kuoga daddy na unampigia na magoti.
kabisa. Daddy maji yako tayari, nampigia. Yani heshima ninayompa yeye mwenyewe anaenjoy sana. I'm pretty sure.
Kwa hiyo wenyewe hamna bathtub. Like you guys don't have bathtub.
Birthday?
Bathtub.
No, yani we are sharing. Yani mimi na yeye ni kama mwili mmoja. So kila kitu chochote tuna share.
Like you guys don't really have bathtub. Au hujaelewa Kiingereza? Bathtub, like do you guys have like, yani mna ile bathtub, mnaenda na ndoo. Kwa sababu nasema nikimpelekea maji bafuni nampigia magoti. It means like you guys don't really have bathtub.
Ndio, yani hicho nilichokwambia ndio hivyo, yani
Mna bathtub, hamna bathtub?
we have it.
So why unampelekea maji kwenye ndoo?
Mimi ni mtoto wa Kitanga. Hizo ni kama tamaduni zetu.
All right.
Yeah, kuna sometimes kuna muda inabidi mwanaume unaji peti peti kwake, unampetipeti pia, unampelekea maji bafuni, maji yale yanakuwa na iliki, tangawizi, mdalasini hivyo.
Tamaduni zenu. Na vyote nawekaga.
Yeah, naweka hebu.
Alafu unampiga magoti, daddy, let me just like do this to you.
Si kwanza na sijawahi kupenda kwenye maisha yangu.
All right.
Hii ndo mara ya kwanza. Na sijawahi kumtekea mwanaume, hii ndo mara yangu ya kwanza.
Oh, I'm so proud of you. How does it feel taking care of mwanaume, like unampigia magoti kwa sababu unampenda, like how does it feel?
Ndo mara ya kwanza. Kama nilivyosema awali,